Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Bunduki TV. Kama kawaida leo tuna tour moja kubwa sana na wanafunzi wa Madrasat Tawfiq Soweto hapa jijini Mbeya. Lengo la tour hii bana ni kujifunza, lakini pamoja na utalii. Muona bwana Mtume Muhammad anasema safiru tasihu, safirini mtapata afya. Leo tuko katika safari moja na wanafunzi wa Madrasat Tawfiq kama unaweza kuona hapa. Muona bana, lengo la tour hii ni kwa ajili ya kujifunza, kwa ajili ya kufurahi, na kuna mambo mengi ambayo utakuwa nayo kule. Tunakwenda sehemu moja inaitwa Viewpoint Kawetere juu kule mlimani Kawetere. Muona bwana, lengo na madhumuni ni kukuletea wewe mafunzo mbalimbali ikiwemo michezo, ikiwemo hadithi, na ikiwemo mambo mengine tofauti tofauti. Ungana nasi, usisahau kusubscribe hapo chini, unaweza ukalike na kucomment pia. Jina langu ni Saidi Bunduki na hii ni Bunduki TV. Panaitwa Viewpoint eh? Ni moja katika maeneo, tuseme ni eneo la juu zaidi la barabara ambalo kama unavyoona hapa nyuma ni umbali wa mita 2961. Hili ndio eneo ambalo liko juu katika maeneo ya barabara kuliko sehemu zote nchini Tanzania. Kama tulivyokuambia kwamba tumekuja huku kwa ajili ya mambo mbalimbali ikiwemo utalii, lakini pia kuna mengi ya kujifunza. Tuko na Sheikh hapa, nafikiri ataelezea hatua hii kwa ufupi kuweza kufahamu lengo kubwa hasa la hii safari yetu. Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndio bwana Sheikh, naona tumebahatika kufika eneo la Viewpoint hapa Mbeya Kawetere. Labda utuambie mawili matatu.
Kwanza nina furaha kubwa sana kuja katika eneo ambalo ndipo barabara kuu iliyo juu kuliko zote Tanzania ipo. Tumekuja na vijana wetu hapa, ziara yetu ikiwa ni ziara ya kiutalii ambayo kwa Kiarabu wanaita rihla. Sisi tumekuja kwa mambo matatu. Jambo la kwanza, kuangalia maeneo mbalimbali kama alivyosema Mwenyezi Mungu kwamba tembeeni katika ardhi muone, na sisi tunaitumia fursa hiyo kuitumia aya hiyo. Lakini jambo la pili, tumekuja kwa ajili ya mafunzo ya vitendo. Kwa mfano, tunapofundisha watoto tunafundisha swala ya safari, lakini tunawafundisha tukiwa pale pale safari. Hapa tutawafundisha watoto swala ya safari. Na mwisho tumekuja sisi kwa ajili ya michezo. Watoto wetu watacheza, kufurahia na wao waenjoy kwamba kusoma sio kuteswa, kusoma ni kufurahi na kuenjoy. Naam.
Tukio linaloonekana mbele yetu hapa ni mfano wa swala ya safari. Kama alivyosema Sheikh, tunafanya ibada kwa mafunzo, tunafanya mafunzo kwa vitendo. Tutakachojionea hapa ni swala ya safari. Kwa yule ambaye atakuwa ni msafiri, yeye anatakiwa aswali vipi? Sheikh aliyepo mbele yetu hapa, yeye ndo atakayeadhini, si ndio eh? Haya, tupigie adhana baba.
Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'ala salah. Hayya 'ala salah. Hayya 'ala al-falah. Hayya 'ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wassalatu qa'ima Ati sayyidina Muhammad alwasilatu walfadila wab'athu makama almahmuda allati wa'tahu birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi ighfirli waliwalidayya waliman dakhala baitiya mu'mina wal mu'minat.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala falah. Qad qamatis salah, qad qamatis salah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala falah. Qad qamatis salah, qad qamatis salah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah.
Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamida. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamida. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Amina. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhaban dain. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala karban illa nafasta wala karban illa nafasta wala maridan illa shafaita wala asiran illa yasarta wala mayitan illa rahimta wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirah ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir li wal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya dhal jalali wal ikram. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa bifadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hatuna budi kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ziara yetu hii ambayo tulikuwa tumeikusudia kwa muda mrefu. Ziara yetu ilikuwa na mambo matatu. Jambo la kwanza ilikuwa ni kutembea tu kuona maeneo. Jambo la pili ilikuwa mafunzo, na jambo la tatu ilikuwa kucheza watoto. Kwa hakika yote yamefanyika. Kwa mfano, katika kutembea tumeweza kufika sehemu inaitwa Viewpoint, sehemu ambayo ni barabara inayopita ya juu kabisa kuliko zote Tanzania. Lakini si hivyo tu, kuna sehemu inaitwa Maji Matitu, lakini jingine Maji Meupe. Kuna sehemu tumefika hapo, lakini sehemu nyingine ni hapa uwanjani ambapo watoto wameweza kucheza, wamejifunza swala ya safari, wamejifunza swala ya vita, lakini vile vile wao wenyewe wamecheza michezo mbalimbali kama kukimbia kwa kuvaa mifuko na kucheza mpira na kukimbia mbio za kawaida, mashindano ya mbio. Kwa hakika tunashukuru kituo cha Bunduki TV Online ambacho kimekuwa nasi kwa muda mrefu na leo wamerusha mambo haya. Lakini pia tunawashukuru wadau wa Soweto kwa kutuunga mkono kutoka mwanzo. Tumekuja na kosta mbili hapa, si haba, pamoja na pikapu moja na vyakula na kila kitu, na kila mtu amekula na ameridhika. Kwa hayo tunamshukuru Mungu, lakini tunatarajia kufanya ziara kama hizi kila mwaka inshallah, na tutakuwa tunakwenda maeneo mbalimbali. Tumekusudia kwenda Matema Beach kule Ziwa Nyasa, lakini tumekusudia vile vile kwenda Mbozi, kwenda kuangalia Kimondo, lakini tumekusudia kwenda nchi za jirani Malawi na Zambia katika wilaya za mpakani kama vile Nakonde na Karonga kwa ajili ya ziara, kuwatembeza watoto wetu waweze kujifunza mambo mbalimbali. Asanteni sana.